20 barabarani ambazo zinatumia umeme.
Nini faida ya bajaji za umeme? Ni tofauti nini kati ya bajaji za umeme na bajaji za mafuta?
Yaani hiyo tofauti tayari iko kwenye neno mafuta na umeme direct, kwamba kwenye faida ya bajaji ya umeme ya kwanza kabisa ni kwamba ina sehemu chache ndo zinazozunguka ili bajaji itembee. Bajaji ya mafuta sehemu nyingi zinazunguka ili itembee. Ndio maana ikifika kwenye hatua ya service, sehemu ya mafuta inatumia gharama sana ya service, lakini huku ya umeme ni umeme na mota, bajaji inatembea. So hiyo ni tofauti ya kwanza kabisa, au tuseme ya pili. Na ya tatu kwenye kifedha na gharama za uendeshaji wa hii biashara ya bajaji. Sisi kwetu tunaona madereva wa bajaji ni kama wafanyabiashara. Kwa hiyo kwa sababu ni mfanyabiashara, unapompa unafuu wa kuendesha biashara yake, ina maana anajiongezea kipato na kuweza kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo kwenye uendeshaji wa biashara ya bajaji ya umeme na uendeshaji wa biashara ya bajaji ya mafuta, huku kuna unafuu zaidi.
Unamweleza nini kijana ambaye anatumia bajaji ya umeme sasa hivi? Kuna faida zipi ambazo anaweza akazipata kwenye bajaji ya umeme?
Kwa kijana ambaye anatumia bajaji ya tuseme hivi, kwanza kabisa kuna ile part kwa dereva wote wa bajaji anajua akiamka asubuhi kitu cha kwanza lazima aweke mafuta ya kuanza kazi.
Yes.
Sawa? And then ndo aweze kufanya kazi apate hela ya siku. Huku ukiamka asubuhi umechaji bajaji yako usiku kwa masaa 3, ukiamka asubuhi una kilomita 100 ya kuanza kazi. Kwa hiyo ile hali ya kuondoka nyumbani hujapata hela kuanza kazi inakuwa inatoweka. Alafu kingine, gharama ya mafuta inapungua kwa 80%. Yaani kama mafuta kwa siku unatumia 35,000, huku tuseme gharama ya kuchaji betri yako itakuwa shilingi 3,000. Kwa hiyo tofauti ni kubwa sana.
Ni unit ngapi ya umeme ambayo inatosha na ni kilomita ngapi tunatumika?
Ni unit, kwa hiyo ni unit tatu. Unit tatu alafu unatembea kwa kilomita 100.
Kilomita 100 kwenye masaa.
Na unachaji popote. Meaning unaweza ukachaji nyumbani, unaweza ukachaji kwenye duka, unaweza ukasimama kwenye sehemu wanapotengeneza tengeneza hizi simple garage ukachaji. Kwa kuchaji, yani haina shida ya kusema unahitaji kifaa maalum cha kuchaji. Ingawa kwa sasa tunajaribu kuweka charging stations. Tunachofanyia kazi sasa hivi kwenye hiyo charging station, tunakuona utendaji wake wa kazi, control yake ya umeme, jinsi gani inatumika kwa usahihi mtaani.
Umesema bajaji mpaka sasa hivi bajaji ngapi ziko mtaani?
Kwa mtaani karibu bajaji 20 ziko barabarani.
Na hizo mnazimonitor?
Tunazimonita.
Okay.
Tunazimonita kwa kwamba kwanza ili tuweze kumsaidia dereva wetu kujua yani utendaji wake wa kazi, sehemu jinsi afanye vizuri au yani stuff like that. Lakini pia tunazimonitor ili kujua performance ya ile bajaji inavyofanya. Kwa hiyo inatusaidia kuona kabisa kwamba not only yani ile kilomita 100, hizo kilomita 100 tumesema kwamba ni kilomita 100, lakini sisi tukiangalia madereva wetu wanavyoendesha, unakuta dereva kwa siku anaenda kilomita 198, 180, 210. Kwa hiyo ina maana mchana anatafuta muda mwingine wa kuchaji ili aongeze safari. Yeah.
Na kwa upande wa mazingira, kwa sababu tumeona hii bajaji kwamba inatumia umeme haitumii, mmezingatia vipi utunzaji wa mazingira?
Kwenye hili kwanza, la kwanza kabisa kwanza umeona, nadhani umeona hapa tulipofika kwamba bajaji yetu iko kimya kimya. Kwa hiyo mtaani inajulikana kama bajaji ya kimya kimya. Kwa hiyo wote tutakubaliana wote kwamba ile kelele ya bajaji kidogo inakosesha raha, especially ukipanda bajaji unaweza ukakaa unasikiliza ile kelele njia nzima, huku hamna kelele. Yaani ambacho hatujui wengine hatuzingatii kwamba kelele pia ni uchafuzi wa mazingira, kelele pia. Kwa hiyo hilo swala la kelele pia tumeliondoa. Ina maana kwamba huko mbele tunaomba Mungu bajaji zetu ziruhusiwe kuingia maofisini kwa sababu haina kelele.
Okay.
Umeona, tunaingia ofisi za watu kimya, hatusumbui watu. Kingine ni zero emission, hamna pollution yoyote. Kwa hiyo kwenye kuzingatia ni kwamba tuna support serikali kwenye upande wao, sisi kama private sector kusupport kwenye upande wao wa kuhakikisha kwamba wanaungana na nchi zingine kwenye swala zima la kutunza pollution kwenye miji, kuhakikisha kwamba pollution inapungua mijini.
Na swala la gharama ya bajaji hii na bajaji nyingine mmelingatia ajazi?
Zilizoko barabarani. Bei zinaendana, bei ni mule mule, yani kwa bei ya bajaji mpya zilizoko barabarani na bei ya bajaji zetu zinaendana.
Okay.
Bei ya bajaji yetu ni 8,600,000. Unachukua bajaji, tunakupa bajaji inakuwa na betri mbili na fast charging equipment, unaingia barabarani.
Na katika mkakati wenu mmejaribu kufikiria swala la kuweka mikopo kwa vijana?
Kwa sasa tunalishughulikia sasa, kwa sababu kuna watu hii biashara ya bajaji ni biashara yao, si ndio? Kwa hiyo sisi tunaambia tunazo bajaji ambazo pia wewe kama mtu, hii ni biashara yako ya bajaji, ile kelele unaopigiana wewe na dereva wako kwamba mafuta bosi, mafuta bosi, mafuta, hiyo kelele inakuwa imeisha. Sawa, kama wewe ni biashara yako ya bajaji. Kwa hiyo ina maana unaweza ukaja ukachukua bajaji ukijua kabisa huyu hawezi kuniambia tena story ya mafuta, rejesho kwa siku ataleta. That's number one. Pia tuko tunamalizia kwa kufanya mawasiliano na watu wanaofanya financing partners, ili tukishamaliza ku conclude hilo swala la financing partners, wale wanawapa wao mkopo, watachukua bajaji kwetu, tunawapa vijana barabarani. Kwa hiyo hata kama niseme manispaa zetu zinatoa bajaji, tunakaribisha hiyo option, kwa sababu kama umesema unamwezesha labda mwanamke au kijana na bajaji, ukimwondolea na burden ya mafuta, ukaondoa ule mzigo wa mafuta, ina maana hapo umemsaidia kweli kweli. Yaani shida yeye ni kuchaji tu, yaani umemtatulia tatizo 100%.
Uhusiano wenu na DIT ukoje? Kampuni yenu na DIT?
Sasa sisi uhusiano wetu na DIT, kwanza DIT wamekuja kama suluhisho kwetu. Unapoanzisha product mpya sokoni, especially kwenye mechanical na kwenye hii mambo ya magari, unahitaji uwe solid on the ground. Na DIT pale wametupa ushirikiano mzuri sana. Kwanza tunafanya vitu vitatu na DIT. Tunafanya assembly, kwa sababu gari zetu hizi bajaji zetu zinafika completely unassembled. Kwa hiyo tunafanya full assemble pale, na pia tunatumia mafundi wao kutengeneza vitu ambavyo havipo, na vitu vingine pia tunanunua hapa hapa sokoni kutoka kwa mafundi wetu na mafundi wao. Kingine tunachofanya, tunafanya knowledge sharing. Kwa hiyo pale kwenye knowledge wao wale wanafunzi wa mechanical engineering na electrical engineering wanajifunza, wanafanya practical kwenye bajaji zetu. Sawa, kwa hiyo sisi wanatumia bajaji zetu kujifunzia, na pia tunafanya transfer of knowledge as well, both ways. Alafu kinachofuata pia tunafanya research and development, because kuna vitu vingine ambavyo viko applicable, ambavyo shipment inavyokuja viko applicable. Kuna vingine inabidi tutengeneze hapa from scratch, au pia tunaangalia hiki, je, tunaweza tukakitengenezaje hapa nyumbani? Ndo sababu tuko hapo DIT tunafanya nao kazi. Na pia ina maana mtu akishachukua bajaji kufanyia service inabidi aende pale DIT.
DIT.
Na service yetu ni very simple.
Okay.
Very very simple.
Kwa maana gani?
Kwamba ni service ya unakagua matairi, kuhakikisha matairi yako sawa, unafanya checking ya umeme, unarudi barabarani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwa dereva anayetumia bajaji hii gharama ya service ni ndogo kwake.
Yeah, maximum ni shilingi 12,000. Lakini ina range kati ya 9,000 na 12,000.
Kwa wiki. Kwa
Sio kwa wiki. Wiki mbili.
wiki mbili.
Yeah.
Na bajaji za kawaida za umeme za mafuta
Wiki mbili hivyo hivyo, lakini inakuwa 30,000.
30,000.
Yeah.
Okay.
Kwa majina anaitwa Erasto Job Kionza, ni fundi wa bajaji za umeme kama mnavyoona. Hizi bajaji imetokea fursa kwetu kwa sababu zina mfumo mzuri, afu kwa mazingira zipo vizuri. Faida za hizi bajaji zina utofauti mkubwa na bajaji zinazotumia mafuta. Moja, faida ya kwanza ni zina service ndogo, yani gharama yake ya service ni ndogo sana. Utofauti wake, kwa mfano maximum hii bajaji kwenye mfumo wa service itaweza kagharimu 9,000 mpaka 12,000. Na kwa bajaji make hii hapa huweki oili wala ubadilishi filter wala nini, lakini hii hapa hii unafanya check up ya wiring na miguu basi. Kwa fursa nyingine